Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Twende Zaburi 121. Zaburi 121 mstari wa 5. Anasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Bwana ndiye mlinzi wako. Mstari wa 7 anasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Kuna mabaya hayataingia kwako kwa sababu Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako, atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Iandike Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Bwana anasema yeye atakulinda. Kuna watu wanalindwa na ilizi, kuna watu wanalindwa na majini, kuna watu wanalindwa na majokajoka, kuna watu wanalindwa na mizimu. Lakini wale tulioitwa kwa jina la Bwana tunalindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida kwa njia ya imani. Ndio maana hatuvai ilizi, ndio maana hatuendi kwa waganga, tunatembea na Yesu. Pokea Yesu awe mlinzi wako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Bwana atakulinda. Unapoomba Bwana atakulinda. Wanafunzi, nenda shule, Bwana atakulinda. Wakati watu wanahangaika na haya na yale, Bwana atakuwa mlinzi wako. Zaburi 91 mstari wa 10. Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe. Mungu anaposema mabaya, maana yake mabaya yapo. Wako walioenda shule na afya wakarudi na magonjwa. Wako walioenda kwenye biashara na mitaji wakarudi hawana kitu. Wako watu walikwenda kwenye makampuni fulani na maono fulani, maono yao yakafia kule. Jioni ya leo Bwana amenituma, hayo maono yako waliopanga kuyazika hawatayazika, kwa sababu Bwana mlinzi wako atakulinda wewe, mbeba maono. Sema amina kwa jina la Yesu. Mama, baba, wewe ndiye mbeba maono. Maono ya maisha yako, maono ya elimu yako, maono ya watoto wako umeyabeba wewe. Biblia inasema haunavyo mtu nafsini mwake ndivyo itakavyokuwa. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Tumesoma Biblia inasema Yusufu akaota ndoto. Maana yake Bwana alileta maono ndani ya Yusufu. Biblia inasema Yusufu akawaeleza ndugu zake. Wale ndugu zake si kwamba wakuelewa, walielewa nini anachosema Yusufu. Mama, baba, usije ukafikiria unapingwa bure bure ama unarogwa bure bure. Watu wameshaelewa, wameshafahamu maono yako, wameshafahamu dira yako, hawalali kwa sababu wanajua kesho na kesho kutwa wewe unakwenda kuwa somebody. Usikubali leo watu wazike maono yako, usikubali leo watu wazike mipango yako, usikubali leo watu wazike dira yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kama usingekuwa na kitu watu wasingelihangaika. Kinachohangaisha ni kile ulichokibeba. Mama usikubali, dada usikubali, kaka usikubali, mwanafunzi usikubali maono yako yazikwe by power, by force. Leo tunashughulika nao. Anayeelewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakamuona Yusuf kwa mbali. Yeye akawaeleza kwamba Mungu amenipa maono, mimi nakwenda kuwa mkuu katikati yenu. Kaka zake wakamwambia hiyo ni impossible, haiwezekani. Kuna watu wametamka kwenye maisha yako haiwezekani. Leo nasema lisilowezekana kwao, kwako linawezekana, kwako linawezekana, kwako linawezekana. Wanafunzi nasema kwako linawezekana. Walisema impossible kwa waganga wa kienyeji, wakasema haiwezekani, asiende shule, asiende kwenye elimu, asiende kwenye ndoa, watake wasitake. Leo tunaenda, leo tunaenda, leo tunaenda, leo tunaenda. Nasema leo Tunaenda, nasema leo tunaenda, nasema leo tunaimba, nasema leo tunaenda, nasema leo tunaenda, nasema leo tunaenda. Wasiotaka, wasiotaka, nasema wasiotaka leo watataka, leo watataka. Inua mikono yako, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana. Watachakazwa, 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 waliokuroga watachakazwa, waliokuroga watachakazwa, waliokuroga watachakazwa, waliokupinga watachakazwa, waliokuonea watachakazwa, watachakazwa, watachakazwa. Inua mikono yako, inua mikono yako, nasema watachakazwa. Walisema haiwezekani, leo inawezekana. Walisema hautavuka, natangaza unavuka. Walisema hautasoma, natangaza utasoma. Walisema hautaendelea na elimu, nasema elimu yako wataiona, wataiona. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yeye. Mwambie jirani yeye. Maono yangu hayatazikwa. Chapa makofi kwa heshima.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.